Dogo vipi?
Sielewi wewe.
Mbona umechomesha sasa humu mnaeka nini mafuta?
Sielewi.
Kwa sababu umenizungusha muda mwingi afu kuno yani upajui mpaka sasa hivi.
Nimetoka Mbwinde huko nimekuja hapa kwa mjomba.
Kwa hiyo sasa yangu inakuwaje? Maana umenizungusha sana, yani tumezunguka yani masaa mawili mpaka sasa hivi.
Nilikuwa nategemea tukifika tukutana na mwenyeji ataweza kupa hela. Nisamehe tu brother.
Ah, nakusamehe dogo, unaweza kusababisha watu wakaja kupiga roba bure, eh? Watu wanaonekana makatili.
Samehe brother, yangu duni.
Eh?
Nisamehe tu.
Sana kusameheje wakati umeweka mafuta humo?
Mimi mgeni huku sipajui.
Sasa kama mgeni si uwe hata na namba ya simu.
Sasa mimi simu natoa wapi? Angalia maisha yangu yenyewe.
Unazingua dogo. Nyinyi ndio mnaweza mkasababisha watu wawe nani makatili hapa.
Ish.
Wapi? Nasikia kuona mitaani.
Mimi nimetoka jijini huko nimekuja kwa mjomba wangu hivi.
Humu mmebeba nini? Siku tenye mmebeba madini nyinyi.
Na nguo.
Wewe mjomba Ima si unamjua?
Nikimwona hivi namjua.
Hebu nipe begi lako.
Begi na nguo ile.
Nipe begi lako mdogo wangu. Hapo sichokielewa kipya. Achia begi teleza. Stika.
Sipeleke.
Stika. Sichokielewa hapa ni kipi?
Binti, hebu tafadhali kwa hisani yako njoo kidogo. Tafadhali, maana kama nimekufananiza hivi. Binti, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Maana huwa nakuona mnapita mnarudi. Eh? Leo nimeona nikuite nikupe yangu ya maono. Napenda mimi uwe karibu na wazee kama sisi, kwa sababu sisi tunaweza tukakunyanyua kiuchumi haraka, tofauti na vijana dogo dogo hawa hawezi kuelewa future yako. Eh? Kwa hivyo binti, kwa kweli nakupenda sana na naomba uwe karibu na mimi.
Hivi baba una akili kweli wewe?
Nyingi sana, nyingi sana tu.
Eh? Hivi unajua watu wengine wanaopita pita?
Wewe ndio umevutiwa na wewe.
Nimevutiwa na mimi, yaani wewe umevutiwa na mimi.
Kwa kifupi binti, nakupenda mimi na napenda uwe karibu na mimi.
Na faida itapatikana utakapokuwa karibu na mimi mwenyewe, utafurahi.
Sasa wewe mdogo anaweza kumpenda mkubwa. Mimi naweza nikakupenda mzee kama yeye.
Sasa wewe mjukuu wangu, wewe umekaa kasi mtoto wa tauni bwana, eh?
Wewe mzee tafadhali.
Ndio.
Tena ukiniona nione kama kituo cha polisi, sijui unanielewa.
Ehe, mbona umekaa kasi mtoto wa tauni?
Usinielewa?
Usiwe mkali kama moto, kuwa shwari kama upepo, eh? Faida itapatikana kubwa utakapokuwa karibu na mimi. Unasikia?
Wewe mzee, tena unikome.
Jifanye kama hivyo unakasirika, mfanyie mzee ulikuwa, lakini kisebusebu kiroho, najua kipapo, najua umeshanipenda. Unajua isipokuwa mabinti hawezi kukubali ukaelewa hapo hapo. Anajifanya kama hataki, lakini najua binti unanitaka. Kwanza umekula chipsi, chipsi mayai.
Yeah, wewe nani mpaka unize nimekula? Mzima.
Nipe sukari shoga yangu msima.
Umetukaa?
Madukani hapo mara moja.
Shoga yangu hapa ninaombea shoga.
Mwaga dada huko.
Ehe.
Wewe tena.
Umbea tena umejaa hapa. Yaani nimekuona tu wewe ningesema hapa. Nusu nikitoka dukani hapo nikufuate. Mtaa wakati hapo unaujua?
Na ujua shoga yangu.
Yule mzee yule anapenda sana vikofia vyekundu.
Mnampata shoga yangu.
Shoga yangu asiniite pita pita zangu kwa jifanya napita mimi dada na kiswali changu na kinguo changu.
Ehe, kaje.
Shoga, binti njoo njoo njoo. Mimi nikasema ngoja niende labda kuna vihela. Nikaenda shoga yangu. Yule mzee asiniambia ananitaka.
Na ukamkubalia.
We, mimi nimkubali mzee mwenyewe.
Ungekuwa ajabu, mzee ana mapengo balaa.
Shoga yangu.
Ana mapengo.
Yaani mzee mwenye umri wa miaka kama vile mimi nimkubali atike na mimi kweli. Yaani mtaani utanishangaje kwanza.
Sasa naye kwa kweli.
Yaani ndio nikaa hapa shoga yangu nasema hivi hapa. Lazima nikamwambie shogile shogile.
Ungenipigia simu wewe shoga yangu.
Shoga yangu hapo nilikupo site yenyewe bado mambo bado ya moto. Sema naenda hapo dukani. Tutakuja kuongea vizuri baadaye.
Ah, shoga yangu.
Hai kweli.
Mbwa shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Vipi akijaiva?
Akijaiva nini?
Sosi unajua mchele.
Mchele?
Mchele hichi.
Wa nini mchele?
Unajua nimekuja na nini hapa pote mtile kidogo si unajua?
Wiki mbili zote hujaonekana, leo hii unakuja kudai mchele.
Nilifungiwa.
Huko huko ulipokuwa wiki mbili zote ukale huko huko.
Nilikuwa nimefungiwa sasa shangaa leo.
Hapa hamna, huko huko ulipofungiwa ndio uende ukale.
Nini? Ah, hapa undava leo.
Uondoke tu.
Hapa leo mimi nakula.
Uondoke hapa akiliki.
Nakula nikula nakula. Mimi hapa nakula. Mimi nakula nikula hata kuleta nyama nakula. Nakula. Nakula nikula. Nakula.
Kwenda huko. Mibangi yako huko unaovuta unakuja kutoa mimi hapa mibangi. Kwenda.
Wa mamtu.
Abe.
Wewe unajua hapa nimekuta kwa jambo gani wewe?
Sijui.
Unajua kwanza mimi nasikia skendo kwa mtaani zinaenea mimi sielewi chochote. Sababu unanipa maelekezo. Yoksi nani yako?
Yesu.
Eh.
Sio mtu wangu.
So mtu wako vipi?
Sasa mimi nitajua jamani na wewe si mazoea naye mwanzaji.
Kwa hiyo sio mtu wako au vipi?
Sio mtu wangu mimi.
Baby sikia, mimi uko nyumbani nishakiwasha. Bleach nyekundu, yani bleach kama ubongo tu, yani muda wote vinawaka, yani muda wote ile shebele shebele. Vipi bibi mkubwa kalindosha huko? Maana nimetoka kuleta fujo mtaani kishenzi, kwani nimekiwasha. Unajua nimekiwasha. Sasa naye letee miausho atakuja kupeleka kwa kubadilikiana muda wote tu. Yaani muda wote tunakuja tunabadilikiana. Oya, sasa sielewi ujue. Katika mazingira na nini sasa kupenda kodi kabisa.
Kapika ugali na dagaa.
Ah, vidonda vya tumbo mimi siwezi kula. Kosi basi mazingira basi hata mtaani.
Basi nitakuja baadaye.
Utakuja baadaye, mimi nataka sasa hivi. Yaani sasa hivi ukipika uchukue nini hapo njoo geto. Baridi. Tutasomana au vipi? Na nicall simu moja tu.
Hivi shoga zangu, hivi karibuni nimesikia shughuli, maanake nimemisi shughuli hatari.
Ah, shughuli. Mimi nimesikia shughuli moja pale Umbelani au kuna nyingine?
Si mimi sijui.
Shughuli mbonani?
Kuna shughuli Mbolani, una habari?
Niambie. Kuna sare kwanza?
Dada kijua.
Lini shughuli?
We Hiyo shughuli nimesikia Jumamosi. Na tarumbeta mama.
Kijola chake unakijua?
Ah, kijana bado mimi ndo nitaletewa.
Mama.
We, uzi sijui utakuwa.
Sasa kijana shilingi ngapi? Kijana nasikia 15,000. Na mchango wao umo umo.
Mama nikatafute danga mimi, nikatafute danga mapema nipeleke.
Wauzi sijui utakuwa mzuri.
Sio shida zangu.
Hivi shoga zangu. Hivi karibuni karibuni.
Pisha njia, pisha njia. Umbea umbea, tufanyeni kazi. Mnakaa vibarazani hapa sasa hivi watu matumbo yetu yashaharibika tayari, mnakaa vibarazani mnafanya nini?
Okay. Ungejenga nyumba basi.
Ndo hapo sasa.
Msicheni. Mbona chooni?
Mimi namuelewa yule.
Na atakuponyoka hayo.
Na utachutama sana.
Yatakuponyoka mwaka huu. Anakula huyu nyie.
Au sio riziki yule mtoto?
Ovyo. Msiseme hivyo, juzi nimemwona demu wake hapo mbele, demu lake linakomwe hatari.
We.
Niambie.
Afu kipindi kisu kanapita kale shogangu.
Aka nilimkataa.